Wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wananchi na wafanyabiashara wadogo katika majimbo ya uchaguzi ya Nyamagana na Ilemela katika mkoa wa Mwanza kuwa atahakikisha wanatatua tatizo la uhaba wa masoko ya uhakika kwa wafanyabiashara hao iwapo wataichagua CCM kuongoza nchi. Samia Suluhu Hassan amesema mipango yote ipo tayari kwa ajili ya kutekeleza suala hilo, ambapo amesema kinachotakiwa ni kwa wananchi ni kuipa ushindi CCM ili iweze kutekeleza mipango hiyo haraka iwezekanavyo. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Lamas kutoka Mwanza.
Kura za John Pombe Magufuli hapa ziko nyingi, uongo kweli?
Mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu anaendelea na mikutano yake ya kampeni mkoani Mwanza kwa kishindo.
Bajaji. Kuna bilioni 10 tutaweka benki kwa ajili yao.
Wananchi wa mkoa wa Mwanza wametakiwa kuchagua wagombea wa CCM kwa sababu wamechujwa ipasavyo kwenye uteuzi wao na ni waadilifu katika kuwatumikia wananchi katika kuwaletea maendeleo.
Niwape siri nisiwape? Niwamegee nisiwamegee? Kwamba katika uchaguzi wa 2015 rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kura halali za Watanzania, jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli haliepukiki. CCM oye! Ukiulizwa kutoka kwenye mkutano huu kwamba nani atakuwa rais wa nchi yetu, tamka bila kigugumizi.
Sikia, kwa hiyo ya tunaruka tunapiga.
Na hili nakuhakikishia, tunachoshindanisha sasa hivi ni mkoa gani utaongoza kwa kura nyingi na sio nani atakuwa rais wa nchi hii.
Wakati wa kwenda kupiga kura, kila kijana lazima ajue hachagui sura ya mtu, hachagui ahadi hewa, anachagua dhamira na uadilifu na uaminifu wa yale yaliyosemwa na yule mgombea. Naomba niulize swali la mwisho na Ilemela, mnanihakikishiaje ya kwamba mkoa mzima wa Mwanza utaongozwa na wabunge wa CCM na madiwani wa CCM, na kwa historia utaongoza kwa kumpatia kura John Pombe Magufuli? Naomba mikono juu.
Akihutubia mamia ya wananchi katika mikutano yake ya kampeni kwenye majimbo ya uchaguzi ya Ilemela na Nyamagana, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu amewahakikishia wananchi kuwa iwapo watakipa ushindi Chama cha Mapinduzi, watahakikisha wafanyabiashara wadogo wanajengewa masoko ya uhakika ili wafanye kazi ya kujiongezea kipato kwa uhakika zaidi.
Wanawake vijana wanapanga biashara njiani. Nataka niseme tutajenga masoko mapya, masoko ya kisasa yatakayotoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbali na hilo, ilani yetu inazitaka halmashauri zipime maeneo maalum, zipime maeneo maalum kwa wafanya biashara ndogo ndogo, na hilo tutalisimamia. Tutaki kuona wafanyabiashara wanapanga bidhaa barabarani na mgambo wanawasumbua. Imetosha.
Kutoka Mwanza, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.